Kama mabingwa watetezi sasa mnakwenda katika hatua inayofuata.
Yaani kwanza umenifurahisha sana ulivyosema tumeonyesha ukubwa wetu, na nahisi hapo unamaanisha kwamba mtoto kashajulikana, mkubwa kashajulikana, si ndio unamaanisha hivyo? Kwa hiyo tuseme alopanda mchicha atavuna mchicha, alopanda mawe atavuna mawe. Kwa hiyo tuliwaambia kelele anazopiga ni sawasawa na mbu. Mbu siku zote hupiga kelele akiwa nje ya neti, lakini ukiwa ndani ya neti hawezi kukufikia. Kwa hiyo tuliwaambia watoto wa Mudi, acheni ligi ianze, acheni mechi ya kimataifa zianze, acheni FA ianze, tutaona nani kasajili na nani kaokota wachezaji. Maji na mafuta shajitenga. Sasa hivi ninapomwonea huruma kiukweli, sielewi msimu huu anakwenda kubeba nini, labda abebe makopo. Ligi kuanzia FA, sielewi mtoto wa Mudi yule anakwenda kubeba nini, kwa sababu sasa hivi ile timu naweza nikafananisha na anasema ile pombe ile, wala watoto wa Mudi sasa hivi nafananisha na pombe ya Ngombani, kwamba kila mmoja anakwenda kujichotea tu. Watu waambia watoto wa Mudi, michuano kama hii inahitaji mwanaume aliyokuwa strong. Michuano hii inahitaji mwanaume na sio mvulana. Wao wavulana rais wapo nyumbani, wanaume tunaendelea kudebadeba. Hii michuano haitaki lele mama. Tuliwaambia ni sajili wanazulula, sajili wanazulula. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi yale ndo malipo yao. Ni hatari kubwa kaka.
Tarehe 20 mnakwenda kukutana nao.
Mama, mama, mama. Sasa hivi kama mbona swali lako jepesi umesema tarehe 20 Sasa mtoto wa Mudu pamoja na kuwanga pamoja na kutumia ukinyemba kama wizard, nilimdondoshea kontena la magoli.
Mnakwenda kukutana nao.
Sasa nakwenda kukutana na watoto wa Mudi ambao weupe kama sembe. Bwana, nisipokung'uta kuni sijui timu ile ni mbovu kaka.
Lakini ni dabi.
Nimekwambia hivi, wewe mwenyewe vuta picha pamoja na kutumia ukinyemba tano, anakwenda kukutana na Yanga ambayo imekuwa ni moto kwenye mechi za kimataifa, imekuwa ni mechi, ni timu ya kimataifa, imekuwa ni tishio katika Uganda. Unapozungumzia Yanga sasa hivi kaka, imekuwa ni habari ya mjini kaka. Yaani waambie watoto wa mjini.
Kwa hivyo mmewaandalia nini tarehe 20?
Mtoto wa Mudi kwanza nina kanzi moja kwenda kumfanyia ukarabati, maana ile timu sasa imeonekana ni mbovu. Tarehe 20 kwanza nakwenda kumfukuza Benchika na yani ni goli 10. Ile timu sasa, tulieni kwanza. Ile timu sasa hivi inafananisha na pombe ya ngomani. Kila sasa hivi niwaambieni wana Yanga, niwaambieni. Unaona lile goli la Winome Black Footers la Aziz Ki. Mimi nimeota jana matuta amefuta, zimebaki dakika 90, ina maana lile goli letu linarudi kwetu. Tunapozungumzia goli halali, ni goli halali kweli kweli. Hata tulivyotolewa kwenye mechi za kimataifa, mtoto wa Mudi ametolewa kule, yani mtoto wa Mudi nafananisha na mazishi, kwamba anamaliza mazishi na matanga maisha, ina maana pamekaa kimya. Lakini unapozungumzia Yanga ni shughuli endelevu. Ukiingia hata mitandaoni, hata Deutsche Welle, BBC, bado alizungumzia goli la Aziz Ki, goli Black Footers, unalikataje Black? Jamani.